Nilikuwa natamani atokee mtu aelezee sakata zima ambalo linamuhusu Harmonize kuwashutumu Wasafi pamoja na Diamond Platnumz kumdhulumu pesa zake ambazo anazipata kupitia distribution ya Zik. Na Zik wao ni distributor wa music, yani unapeleka mziki wako alafu wao wanasambaza, alafu wanakusanya mapato, wanachukua asilimia zao kadhaa, alafu wanakupa asilimia kadhaa. Kwa Harmonize nyimbo zake zinaenda, lakini hapati chochote kitu, yani hapati pesa. Asa nikusanue, ipo hivi. Leo Wakazi ameweza kufunguka, lakini baada ya kufunguka mashabiki wengi wa Wasafi wameweza kumtukana Wakazi na kumwambia kwenye ile sakata bora angekaa kimya, kwa sababu juzi alionekana kwenye picha moja na Babu Tale. Sasa wamemuuliza, hivi ulivyokuwa na Babu Tale ulimuuliza kuhusiana na haya au unaandika tu Instagram? Wakazi amesema hivi, Harmonize saga ina taswira mbili. Nimekuwa naona posti za Harmonize kwenye IG story na must say zimenipa range ya reaction. Najitahidi kuelezea both extremes. What happened? Apparently hapati chochote kwenye digital platforms na analaumu distributors wake ambaye ni Ziki, na anadai wakishirikiana na WCB Wasafi kumuhujumu. Pia ameeleza kuwa sio regular earning bali ni publishing right zake, yani sio malipo ya kila siku ila publishing right, and right ya kusambaza, sio tu pesa ya kuingiza ingiza kupitia kila mziki unaotoa, no, ila publishing right, pesa ya kusambaza, haki ya mziki. Ameomba watu wamsaidie watu lawyers au lawyers. Sasa wataalamu na hadi naibu waziri Mwana FA, yani ameomba wataalamu pamoja na naibu waziri ambaye tunamfahamu naibu waziri anafahamika kwa jina la Mwinjuma, mwanaelewa, Hamisi Mwinjuma. Sasa naibu waziri Mwana FA ameweza kutajwa, anasema why inasikitisha, mata za kwenye tasnia zinashindwa kusolve professionalism. Yani mata nzima za tasnia, yani tasnia nzima inashindwa kusolve vitu hivi personality. Anasema hivi, Harmonize kuomba lawyers wamsaidie na maana yeye wala Konde Gang hawana mwanasheria wa kufuatilia. Pia kama alisaini mkataba bila kujua anasaini nini, expectation zilipofikiwa comes disappointments. Why inafurahisha Harmonize ya kufanya due diligence kabla ya kuchagua distributor. Tetesi za ndani kabisa ni kwamba Diamond anaubia pale Ziki, so kurudi kwa watesi wake indirect. Yani Harmonize amejikuta anarudi chini ya Diamond bila kufahamu, kwa sababu Ziki Diamond ina share pale, kwa hiyo amerudi kwa Diamond pia, umeelewa? Ndo ana distribute muziki wa Harmonize, yani anamfaidisha Diamond. Diamond amefikia kwenye level ya kuwa mfanyabiashara wa muziki jamaa, sio msanii tu. Nimeona anasema hajawahi kulipwa publishing kabisa na anahisi anaibiwa. Nimefurahi kwa sababu at least msanii mkubwa anaanza kuhoji. Tumeanza kulipwa mirabaa, lakini Wakazi amesema pia kuna vitu vingi sana vya kurekebisha. Lakini amefurahi wasanii wameanza kujaji. Anasema kuna vitu vingi sana vya kurekebisha, vingine vya kuclarify. Pengine hili litazua mjadala mpana zaidi. Haya, pengine utakuwa ni muda muafaka kuelimisha wadau tofauti kati ya record deal na publishing deal. Je, ni sahihi kwa Harmonize kulalamikia Zik Media kuhusu publishing? Ikumbukwe Ziki are just distributors tu. Hitimisho. Tumepambania haki miliki, mirabaa, maboresho ya mfumo wa tasnia, urasimishwaji wa sanaa, bima ya afya, kukopesheka. Njia ya kwanza ilikuwa ni kuunda umoja usio rasmi WhatsApp na ulio rasmi kujiunga kwenye vyama. Sasa wasanii wamekuwa nyuma kushiriki na yanaanza kufikia hapa, ndio wanaanza kuhoji masuala ya kulilia msaada ambao pengine wangekuwa wanaojua na kuupata kama wangekuwa wamejiunga TUMA. Na tunashiriki kwenye majadiliano yetu, hata naibu waziri anayemwomba msaada huwa tunashiriki naye kwenye mjadala. So msikulie poa, TUMA ni Mtakuja Primary School the leader. Kuna Kuna huyu amesema, unajua I had read 3 times ndo nimegundua hapo kwenye lawyers kamaanisha ni lawyers, kwamba Harmonize hakumaanisha loyal, aliandika lawyer lakini alimaanisha ni lawyers. Lakini pia huyu alisema, huyo Kondes alisema ametoboa mbele ya mkubwa Kipara Sake wa Tandale. Sasa hii imetoka wapi tena? Kumbe hana hela. Huyu Kizi akasema hivi, uzuri wake waga huwezi akuzuia kuonyesha your personal feeling, yaani hilo hujawahi kulificha. Alafu usijaji kitabu kwa muonekano wake tu, take time then anza kureview. Umeongea kwa mawazo yako mgando. Alafu nikueleze kitu, huwezi kujiita leader alafu hauheshimu protocol. Naibu waziri ni Hamisi Mwinjuma na sio Mwana FA. Acha vitu viflow, sio jambo ambalo unaliongea. Hamo sio mjinga kiasi cha hadi kuwa mention hao wanaowashutumu. Ujiulizi mbona hawasemi kitu? Ulikuwa na Babu Tale juzi kati hapo, ulimuuliza kuhusu hili? Jibu ni no, cause unawaandafia, that's why unawalambalamba mzee. Hili ni jasho la mtu, usilete ujuaji. Sawa bana, mambo ni mengi. Kuna huyu amemwambia tu kwamba wakazi fungua aina fulani ya ofisi, kampuni binafsi ya kuweza kuwa unashauri, unaelekeza wasanii wakubwa na wachanga ni cha kufanya, wapi wapite, mikataba ya aina gani sio sahihi, help young ones kuepukana na vitu kama hivi, kwa sababu naamini makosa yapo na aina nyingi. Usipojua unaweza kuepa hili ukajichanganya kwenye lile. Mtakuja primal when these guys isolate themselves from hey, say. Huyu pia anasema watu wajiunge tuma, lakini sawa. Huyu anasema sijui ukweli, ila ni kwamba sijafuatilia sana hili swala, lakini kuhusu Ziiki Media I was very disappointed na namna ambavyo wanashiriki kuigeuza kituo moja kati ya platform bora muhimu katika kiwanda cha muziki Africa Access Music in Africa Conference. Kiukweli, kwa maoni binafsi, siamini katika utendaji kazi wao. Bana, mambo ni mengi. Mimi niseme hivi bana, mimi niondoke kwa sababu yanayokomentiwa huku ni mengi. Watu wanasema acha aende mahakamani. Unaweka gani kwamba alisaini bila kujua haki zake? Be transparent bro. Umetu acha tu complain, zifikishwe mbele. Vyombo vya sheria, wanasheria wachambue hukumu itoke. You have to shout, to shoot out your mouth bro. Usichimbe vitu ambavyo huvijui. Una uhakika gani kwamba Hamo hakujua anachokisaini? Shut your mouth. Unaitwa Isaac Mgema. Mashabiki wamewasha moto huku. Noma. I'll back to you next time. Naitwa King B, King Mimi, King Boka.
Saba. Niko na Mheshimiwa Dr. DJ Tali Tali.
Leo nimesimama kama DJ. Nimekutana na msanii wangu hapa. Amuuliza kwa kazi, ngoma mpya lini? Acha kujiita beberu usiye mega me.
Beberu ni hatari, ni albamu tatu ndani ya albamu moja. Albamu tatu. Nitakimbia mwaka.
Wana hip hop wanakuwa na mikwala sana.
Huu mwaka nauteka huu. Hamna cha msanii wako hata mmoja ataweza kufikia nitakachokifanya mwaka huu.
Jamani, Wakazi anakwenda kuuteka mwaka.
Yes.
Mwaka 2023 ni mwaka mateka kwa wakazi.
Mateka wa kazi. Beberu huyu hapa, mbuzi the goat.